Serikali haina kazi ya kuteka watu. Serikali ina kazi ya kuwalinda watu, raia na mali zao. Sasa nimtake kamanda wa jeshi la polisi, tena wala sio kesho, leo leo hao vijana waje ofisi ya mkuu wa mkoa baada ya mkutano huu. Na nyie jeshi la polisi njooni, ili tuiunganishe familia ya huyo aliyepotea na jeshi la polisi na viongozi wa Chadema, ili jitihada za pamoja zifanyike. Tunataka raia wawe na usalama, asiwepo yoyote ambaye ana manunguniko juu ya usalama wake. Hapa Mwanza Chadema ni rafiki zetu, wala hatuna ugomvi nao, lakini wana ugomvi na CCM kwa jambo gani? Tunataka amani, usalama na utulivu. Na jeshi la polisi simamieni, fuatilieni. Na sio jeshi la polisi, tunavielekeza vyombo vyote vya usalama. Mwananchi yoyote awe wa chama chochote anayo haki ambayo tunaizungumza hapa ya kuishi na kufanya shughuli zake bila kubugudhiwa, ili mradi anafuata sheria. Kwa hiyo kamanda wa polisi wa mkoa wa Mwanza, vyombo vya usalama vyote vya mkoa wa Mwanza ninavitaka vichukue hatua za haraka kuhakikisha huyo anayesadikika kupotea, siwezi kutumia kauli kutekwa, sina hakika juu ya kutekaji. Utekaji ni dhana pana. Kwa hiyo na nyie ambao viongozi wa Chadema, wala hamna haja ya kuwahamasisha vijana kuja ofisini kwangu. Nyinyi wenyewe njooni baada ya mkutano huu, niwasikilize, niwakabidhi kwa jeshi la polisi, wasaidieni polisi kufanya uchunguzi. Halafu majibu ya uchunguzi ndiyo yatakao kuja kutuambia alitekwa, alipotea, au alihifadhiwa sehemu, au alikuwa na changamoto zake nyingine. Kwa sababu yeye ni mtu kama watu wengine tu, ana maisha anayoyaendesha kama watu wengine. Kwa hivyo hatuwezi kuweka conclusion. Na narudia tena, serikali ya Rais Samia haina haja ya kumteka yoyote. Hatuna haja ya kufanya hivyo. Watanzania tunayo haki sawa ya kuishi ndani ya nchi yetu, na kila mwananchi ana haki ya kutendewa haki. Ndiyo utawala wa kisheria unavyoelekeza.
Jeshi la Polisi linapenda kutoa taarifa kwa umma wa Watanzania wote, hasa wananchi wa mkoa wa Mwanza, zinazohusu kutoweka kwa Amani Mohamed Manengelo, miaka 30, mkazi wa Misasi, wilaya ya Misungwi, ambaye ni katibu wa BAVICHA mkoa wa Mwanza. Inadaiwa kwamba mnamo tarehe 17 mwezi wa pili 2025 majira ya saa 4:30 asubuhi huko wilaya ya Misungwi, kituo cha polisi Misungwi, jeshi la polisi lilipokea taarifa kutoka kwa Peter Kiango Daniel, miaka 61, katibu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, yaani Chadema, na viongozi wengine wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo kuwa Amani Mohamed Manengelo haonekani nyumbani kwake wala kwa ndugu na jamaa tangu tarehe 14 mwezi wa pili 2025 majira ya saa 3 usiku alipotoweka nyumbani kwa rafiki yake aitwaye Jovin Thomas, miaka 32, mwenyekiti wa baraza la vijana Chadema wilaya ya Misungwi, baada ya kuchukuliwa na watu wanne ambao hata hivyo hawakuweza kufahamika. Hadi sasa hajulikani yuko wapi na yuko katika hali gani. Kutokana na taarifa hiyo, jeshi la polisi linawajulisha kupokea taarifa hiyo na limeanza kufanya uchunguzi kuhusiana na tukio hilo. Hivyo, ili kuweza kufanikisha uchunguzi wa haraka wa tukio hilo, jeshi la polisi linaomba ushirikiano wa wananchi, ndugu, jamaa na marafiki wote wakati wa uchunguzi na ufuatiliaji unaoendelea kufanyika kuhusu tukio hilo.